Kasi yetu kiwango cha uchanjaji kimekuwa juu sana. Kwa wiki hizi mbili ambazo tumemaliza hii wiki ya tatu, tunachanja watu kati ya watu 6,000 mpaka 4,000 kwa siku. Kwa hiyo kwetu ni sherehe kubwa. Tunashukuru wakazi wa Tabora wamepokea chanjo hiyo ya uviko vizuri. Na sasa changamoto inakuwa kwetu kwamba kuhakikisha chanjo zinakuwepo. Unajua hizi chanjo kwa zile ambazo zinakuwa za dozi mbili, kwa mfano chanjo ya Sinopharm, chanjo ya Moderna, zenyewe tunapata changamoto kwamba mtu alishapata chanjo ya kwanza lakini chanjo ya pili inakuwa haipo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yetu kwa sasa. Lakini tunayo chanjo ya Pfizer ambazo hizi ndizo tumepokea za kutosha. Wiki iliyopita tumepokea dozi 46,700 ambazo tayari tumeshazisambaza. Kwa hiyo hizi zinaendelea kutoa dozi ya pili kwa wale waliopata dozi ya kwanza ya Pfizer, lakini pia tunatoa dozi ya kwanza kwa wale wanaoanza kuendelea kwa dozi ya Pfizer. Lakini wale waliopata chanjo ya Moderna na inabidi sasa warudie ya pili, chanjo hizi za Moderna zimeisha, lakini chanjo ya Sinopharm tumepokea wiki hii dozi 20,000. Mgao umeshafanyika kwa halmashauri zote na zimeshaenda kwenye halmashauri, bado halmashauri moja Sikonge tu ambao pia nao wanakuja leo kuzipokea hizo chanjo kwa ajili ya kuendelea kutoa dozi ya pili. Na kwa sasa changamoto kubwa ni kuwafikia hao watu ambao wanapata dozi ya pili, ila mwitikio wa watu wapya kupokea chanjo bado ni unaendelea kuongezeka siku hadi siku kwa mujibu wa taarifa zetu za uchanjaji. Lakini dozi ya pili, wengi walishapata dozi ya pili, wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wanasahau kurudi dozi ya pili. Lakini pia wapo wachache wanaorudi, pia na sisi tunakuwa tuna changamoto ya ile chanjo husika, maana chanjo zenyewe zinategemea upatikanaji wake kule wizarani. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wadau wetu wa serikali kutupatia hizi chanjo, lakini pia wakazi wa Tabora kupokea chanjo kama ambavyo zinawajia. Wale ambao wanasubiri chanjo ya dozi ya pili, waliopata chanjo ya Moderna, mawasiliano na wizara yanaendelea kufanyika ili weze tuwapatie. Lakini chanjo zingine za Sinopharm na Pfizer zipo za kutosha katika vituo vyetu vya kutolea chanjo. Na tunashukuru tangu kasi ya utoaji chanjo inaendelea vizuri na maambukizi nayo yanashuka. Hata jana Wizara ya Afya imetoa takwimu ya maambukizi na vifo. Kwa mwezi wa tatu watu 100 nao wameugua nchi nzima. Hiyo ni tunaona kabisa maambukizi yanashuka kutokana na utoaji wa chanjo, na watu wote 100 na hakuna hata mmoja aliyekuwa amepata chanjo. Kwa hiyo tunashukuru. Takwimu za vifo kwa mwezi wa tatu ni watu wawili tu wamekufa. Wakati mwezi wa pili kule tunaona kwamba kulikuwa na watu 8 na kurudi nyuma watu walikuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa utoaji chanjo tunaweza kutokomeza kabisa janga hili na tukaishi maisha ambayo hayana tena tishio la corona. Kama ambavyo ilivyo chanjo zingine. Chanjo ni mkombozi. Katika uvumbuzi mkubwa kwenye kada ya afya ni chanjo. Tunajua sasa chanjo toka mwanzo imekuwa ni mkombozi kwa magonjwa mengi. Sasa surua, kuna wengine sasa hata hatujui surua. Magonjwa ya polio tunaendelea kuyakamilisha, kuyaishe kabisa. Tuna magonjwa ya kuhara, watoto siku hizi unaona watoto wanapendeza wako vizuri, lakini miaka ya nyuma ukiona mtoto hali yake sio nzuri, huwezi kufika mtoto kaanza kumfakamia kumshika hapa. Lakini kutokana na chanjo magonjwa yanadhibitiwa, watoto wanakuwa na afya na jamii yetu inakuwa salama zaidi. Kwa hiyo hivyo kama ilivyo kwa magonjwa hayo mengine, ugonjwa wa corona nao tunaenda kumaliza kupitia chanjo. Yeah.
Ni mbinu gani ambayo imesaidia kufikia ongezeko kubwa la watu hili kutoka watu 1000 mpaka 6000 kwa siku?
Asante sana, asante sana. Mbinu ambazo tumezitumia kwa mkoa wa Tabora kuwafikia watu wengi kama unavyoona mafanikio hayo watu kutoka 1000 mpaka 6000 ni kuongeza kutoa huduma za mkoba na huduma tembezi. Chanjo sasa watumishi wetu wanatoka kutoka kwenye vituo vyao wanawafuata watu. Unajua chanjo wanapewa watu wenye afya, na mtu mwenye afya kidogo sio mwepesi kupokea huduma, sio mwepesi kupokea huduma. Mgonjwa utakachomwambia chochote kile atakubali, ukimwambia vua nguo, fanya hiki atafanya. Lakini mtu mwenye afya lazima umshawishi, muelimishe na hivyo. Kwa hiyo tunawafuata nyumbani kwao na kuwaelimisha walio tayari wanapata chanjo pale pale walipo. Tunawafuata watu shambani, tunawafuata watu kwenye vijiwe vyao vya kahawa, tunawafuata watu kwenye viwanja vya michezo, lakini tunatumia pia mbinu za matangazo za utoaji wa chanjo Ya uviko. Na kama CGFM nyinyi ni wadau wetu muhimu, tunawategemea sana kuendelea kutangaza na kutoa taarifa ya uwepo wa chanjo hizi, maana zipo na zinatolewa bure katika halmashauri zetu zote na vituo vyetu almost vyote vya kutolea huduma za chanjo. Basi tuendelee kuhamasisha wananchi wazipokee chanjo hizi. Kwa hiyo mbinu hizo ambazo tunazitumia zimetusaidia na tunao wadau wanatusaidia, na bila kusahau nisiwe mchoyo wa fadhila, tunaye mdau anaitwa MDH kwa mkoa wa Tabora. Imekuwa kinara sana katika kutusaidia kuwafikishia walengwa chanjo hizi. Unajua kusambaza chanjo ni gharama kubwa. Kwanza zitoke hapa, serikali kuu inatoa kule wizarani Dar es Salaam mpaka hapa Kitete. Hapa ndio mwisho wao. Sisi tunao wajibu kuzitoa hapa ziende kwenye wilaya zote, lakini pia zitoke wilayani kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo hii kazi yote inafanya serikali ya mkoa kwa kushirikiana na halmashauri zake. Mdau MDH amekuwa karibu sana na serikali yetu ya mkoa kutusaidia kusambaza chanjo, lakini kusaidia kuwapeleka watu wa chanjo katika maeneo ya mikutano, maeneo ya minada, anatusaidia sana. Kwa hiyo bado tunahitaji hamasa kupitia redio na hasa redio kama CGFM. Wiki iliyopita nilikuwa karibu naisikia CGFM na nguruma vizuri. Kwa hiyo ni redio ambayo tunaitegemea sana, mmoja na wadau wengine wa media waendelee kutusaidia ili jamii yetu iweze kuwa salama zaidi.
Hapo awali moja ya changamoto kubwa ilikuwa inasababisha kusuasua kwa utoaji wa chanjo ilikuwa ni imani potofu na taarifa zilizokuwa zinawafikia wananchi kwamba kuna madhara hili na lile. Mmekabiliana nayo vipi hayo?
Asante sana. Unajua kwenye jamii kwanza ni ngumu kupokea mabadiliko. Jamii ni ngumu kupokea mabadiliko. Kwa mapokezi ya kitu kipya kinapokuja, wakati wote lazima ugumu uwepo. Na kama unavyoona kwamba mwanzoni serikali bado ilikuwa haijatoa msimamo kamili kuhusu utoaji wa chanjo, viongozi walikuwa wanapishana, lakini baadaye serikali kuunda timu ambayo aliunda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ilifanya tafiti na kujiridhisha kwamba chanjo hizi ni salama na zitumike katika nchi yetu. Kwa hiyo kazi ya serikali kupitia Wizara ya Afya ilikuwa sasa ni kuwaelewesha Watanzania na kuwaaminisha kwamba chanjo ni salama. Kwa hiyo tulikuwa na muda pia kutoa elimu. Kwa hiyo baada ya kutoa elimu Watanzania wanaanza kuelewa, na wengine walikuwa wanasubiri watu wengine wapate chanjo. Mimi nakumbuka binafsi na mimi mwenyewe nilipata chanjo pia. Nilipo share ile picha yangu kwa Facebook, rafiki zangu wakaniambia, bwana, tunaomba utupe siku 7, baada ya siku 7 tukuone unaendeleaje kama utakuwa zombie. Kwa hiyo wakaona baada ya siku 7 zimepita, siku 14 na toka mwezi wa 8 mwaka jana watu wanaendelea kuingia kwenye utoaji wa chanjo na wanajua kabisa kweli chanjo ipo, na watu wanashuhudia, mimi bwana nilipata corona, lakini nimeshangaa tu nilikuwa nakosa hamu, nimekuwa salama. Na takwimu zinazotolewa na Wizara ya Afya, wale watu wanaoumwa serious kwenda hospitali ni wale ambao hawajapata chanjo, wanaokufa ni wale ambao hawajapata chanjo, wanaoenda ICU ni wale ambao hawajapata chanjo. Kwa hiyo bado hizi zote zinakuwa ni zana ambazo zinatusaidia sisi kuwafanya Watanzania waelewe na kuamini kweli chanjo hizi ni salama, kweli tuzitumie.
Tunakaribia mwaka sasa tangu mmeanza kutoa chanjo, madhara yaliyokuwa yanatajwa, fununu, mmepata chochote au mtu yote amerudi kwenu akisema mimi nimepata matatizo haya baada ya kupata chanjo?
Kwa kweli mpaka sasa hakuna madhara yaliyopatikana zaidi ya maumivu. Kama sindano nyingine ina maumivu, utapata kizunguzungu kidogo, kwa inategemea, sio watu wote. Mimi binafsi nilipata chanjo nikaendelea na kazi zangu za kawaida, lakini inategemea. Mwingine atasema na maumivu, kizunguzungu, itabidi atulie kidogo. Ndio maana ukishatoa chanjo hii, mteja anashauriwa kupumzika kwa nusu saa, alafu aendelee na kazi zingine. Lakini hakuna mtu ambaye alipata madhara yoyote ambayo yalikuwa yametarajiwa kupatikana mpaka sasa. Na mpaka sasa watu kitaifa, watu 33,000 wamepata chanjo hizi.
Na moja ya vitu vilikuwa vinaleta hofu kwamba chanjo hizi ambazo zinahitaji mtu uchanje mara moja urudie tena mara ya pili, kwamba watu walikuwa wanaenda kuchanja mara moja arudi tena. Hii kwenu imekuwa changamoto kiasi gani, ama mmewezaje kulikabili tatizo hili la watu kurudia chanjo za pili?
Niseme tu ili bado ni changamoto kwetu, na tunatarajia kwamba kitaalamu ni ngumu mtu kupata chanjo ya kwanza. Kupata chanjo ya pili, kwa kuwa ameshajiridhisha kwamba hakuna madhara, haiwezi kuwa shida.
Lakini kinachotokea ni kidogo tunaona ni tofauti. Watu wengi waliopata chanjo ya kwanza lakini wanaopata chanjo ya pili ni wachache. Hata taarifa za kila siku unakuta halmashauri inaweza karipoti imechanja dozi ya kwanza watu 900 lakini dozi ya pili watu 20 au 30. Kwa hiyo bado unaona kabisa kuna uhitaji wa kuendelea kuwafuata wale watu ambao walipata chanjo ya kwanza, lakini bado lipo kwenye uwezo wetu. Tunaweka utaratibu wa kukutana na watu wa chanjo katika ngazi ya vituo, kwa sababu hao waliopata chanjo ya kwanza taarifa zao zipo kwenye vitabu vyetu. Kwa hiyo ni swala la sisi tu kufungua vitabu vyetu kujua mtu fulani hajachanja, na hasa kwa halmashauri za vijijini wanafahamu kwa majina. Changamoto kidogo kwa hapa mjini manispaa wanaweza kupata changamoto, lakini kwa wale wa vijijini wanafahamu huyu mtu yuko wapi. Na kwa manispaa wale watu wote wana namba za simu. Kwa hiyo ni kumpigia, bwana, ulipata chanjo katika kituo cha town clinic au kituo kingine, tunakuomba urudi kwa ajili ya chanjo ya pili. Kwa hiyo ni kazi yetu sasa sisi wafanyakazi wa afya kuwarudisha wapate chanjo ya pili.